Kwingineko, suala la miundo msingi katika vyuo vya mafunzo ya kiufundi, shule za msingi na zile za upili imekuwa changamoto kuu katika eneo bunge la Teso Kaskazini, kaunti ya Busia. Viongozi na walimu sasa wakiitaka serikali kuu kuingilia kati ili kuboresha elimu. Kando na hayo, eneo bunge hilo linakabiliwa na uhaba mkubwa wa walimu. Mwanahabari wetu Elizabeth Kisiang'ani ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Licha ya taasisi mbalimbali kuanzishwa katika eneo hilo kupitia kwa ufadhili wa hazina ya ustawi wa maeneo bunge ya CDF, suala la uhaba wa walimu limesalia kero kuu, huku walimu 300 wakihitajika katika shule za msingi na zaidi ya walimu 290 katika shule za upili.
Eneo hii tuko na shortage of teachers. Kwa upande ya primary school tuna shortage ya walimu 300 katika sub county hii. Kwa upande ya secondary school tuna shortage ya walimu 292. Wakati ambapo unaajiri pia kule, angalia tafadhali eneo hii ili tupate walimu zaidi. Kuna vijana wengi wamehitimu kama walimu, lakini ikipatikana nafasi tutakuomba utusaidie pia upande hii.
Mwalimu mkuu wa shule ya wasichana ya Kolanya, Daktari Tabitha Okama, alalamika kuwa licha ya shule hiyo kuwa ya kitaifa, haina miundo msingi ya kutosha kuhudumia idadi kubwa ya wanafunzi wanaojiunga na shule hiyo.
Do not have adequate classrooms for them. The dormitories are also inadequate. The dining hall is very small. It's one that was built when the population was 300 students, but now we are talking about a population of 1,370. Then as the Form 1s come in next year, we are expecting to receive 450 Form 1s. That will push the population to 1,600. And so it poses a great infrastructural challenge.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu alifichua kuwa serikali kuu itaajiri walimu 2,000 wa vyuo vya kiufundi nchini mwaka huu wa kifedha, kando na kujenga vyuo 16 vipya vya kiufundi nchini, ambapo mwaka uliopita walimu 1,300 waliweza kuajiriwa katika shule za kiufundi. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, niite Elizabeth Kisiang'ani.